Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mkali wa mduara. Nimeona bwana dadako Zuchu amesema hataki tena kuwa kwenye mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz. Baada ya kusikia hizo message au kwanza ulivyosikia tu hiyo posti ya mdogo wako dadako Zuchu kwamba mimi sipo tena kwenye mahusiano na Nasibu, kila mtu akae kivyake.
Unajua mahusiano kama nguo, utavaa tu, huwezi tembea uchi.
Okay.
Hata kama utaivaa hiyo hiyo moja au utabadilisha, lakini utavaa tu. Umeelewa? Kwa hiyo muda mwingine mtu anaweza akazungumza kutokana na ile pressure ya ule wakati alionayo kwenye jambo fulani, lakini swala la mahusiano hakuna mwanaume wala mwanamke anaweza akalikwepa. Mahusiano ni jambo moja ni zuri sana linalowapa watu amani na furaha, linalotengeneza maisha, ndiyo future, ndiyo nuru, ndiyo njia, ni passion, ndiyo funguo ya ulimwengu katika kwenda sehemu nyingine ambayo unahitaji kwenda. Hakuna mtu anaweza kwepa.
Okay.
Kwa hiyo alizungumza labda sometime mahusiano haya ukitokeza jambo dogo mtu linamtia pressure. Umeona? Na ukimwona akapata pressure ujue mwanafunzi wa kupenda. Akiwa mwalimu wala hawezi kuzungumza kitu. Hawezi.
Hivi mahusiano ya Diamond na Zuchu ulikuwa unayofurahia?
Of course mimi sina mahusiano na mtu yoyote. Mahusiano ya kuku kwa kuku nayafurahia, siwezi ya wanadamu wenzangu. Mimi kuku kwa kuku nafurahia, siwezi kwa binadamu wenzangu. Ni vitu ambavyo wamekubaliana. Wote ni watu wazima. Anapotongozwa mtu unajua ni mtu mzima. Ni kesi kama Batazari. Hakuna kesi wa watu ambao hawana akili timamu. Kwa hiyo wameamua kupendana, it's okay. Nategemea sera zilikuwaje nzuri kiasi gani, mmoja zimemvutia, amekwenda, amevutika, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kwenye mahusiano kugombana, kuachwa, kutafuta mwingine ndio mahusiano. Kwa sababu mahusiana, kuna wakati mtakuwa hamhusiani, utaenda husiana na mtu mwingine mpaka utafika kwenye ule ambaye unatengeneza naye future, mtaendelea na future. Ni kujitafuta tu, kama mshale wa sekunde hutulii. Hapa hapa hapa, mwisho wa siku saa inaisha betri, mshale unasimama, ndio sehemu yake.
Watu wanasema kwamba Zuchu ameshindwa kuvumilia vipigo vya Diamond Platnumz, yale matukio yenyewe ambayo Diamond Platnumz labda anapiga, anakutana na mtu huyu, anakuta labda yupo na huyu mwanamke huyu. Kwa hiyo Zuchu ameshindwa kuvumilia.
Watanzania ni wazuri sana kuingia kwenye maisha ya watu, hata kama jambo hawakuliona huwafanya wameliona. Sijui hata wana microscope gani ya kuonaga vitu vya watu hivyo. Lakini siri ni za kwao, wao wenyewe wanajuana shida ni nini, kama wameachana au whatever atakavyokuwa. So kwa mimi hapa siingii kwa sababu walichokuwa wanapeana wakati wanazima taa sikuwa nakiona. Walichokuwa wanapeana wakati wako kwenye public sikuwa nakiona. Yani sijui nini kile ambacho wenyewe wamekitengeneza kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo hatuwezi kujua kipi kitafanya wamisi wawe pamoja tena. Tunaweza tukamaliza maneno alafu baadaye tukajisuta. So mimi sitaki kuingia ndani kwenye hayo kwa sababu mimi mapenzi najua. Mimi sio mgeni na mahusiano. Sio mgeni wa mapenzi. Kwa hiyo mimi mapenzi nayajua yani. Najua mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza bila, yani kidonda chake kiko ndani kwa ndani kwenye moyo.
Okay.
Hakiko nje. Bora mtu akiuma kwenye kidonda, umefanya nini hapo? Nimeumia hivi. Lakini watu wakiona umejinyongea, umeweka tama na kuza, kuliko ni mwenzetu. Wanajua na kidonda cha moyo huyo. Kuna kitu katika moyo kinamsumbua. Na mapenzi yanapiga sehemu mbaya, yanapiga moyo, yanapiga kwenye akili. Akili haifanyi kazi, moyo nao unauma. Unakuwa sasa zile shughuli zako kufanya ni kawaida kwa sababu inaenda kuumiza, inaenda kudestroy yani mfumo, hata ubongo wenyewe yani unakuwa una mcharuko. Mwisho wa siku mapenzi yanatia pia stroke, watu wasijisahau. Mapenzi yanatia stroke, wasichezecheze tuna mapenzi wakachukulia jambo la kawaida. Mapenzi yanatia stroke, sio tu pressure, lakini hiyo mapenzi yenyewe yanakutia pressure, mishipa itakusimama kwa sababu ya pressure, afu utakuja ipasuke, uje kazi uje kupata stroke bure.
Kwa hiyo mapenzi sio jambo dogo, mapenzi ni swala kubwa, watu waheshimu mapenzi. Bila mapenzi dunia pia haiendi. Kitu chochote ni mapenzi, hata kula ni mapenzi. Una njaa lakini unatafuta chakula wenye mapenzi nacho. Pilau unakula ni mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni kila kitu. Na ndio maana tumetoa duniani tupendane kwa sababu mapenzi. Ehe, hata kumwabudu Mungu ni mapenzi. Kuna watu hawana mapenzi na Mungu, hawaabudu. Mapenzi yanatoka kwenye imani mzee. Kwa hiyo ni hivyo, wao watajua wenyewe, yakiwashinda basi.
Sishamshinda tayari mdogo wako.
Sasa sijui tena tu, ngoja tukishashuhudia kama ni kweli lina uthibitisho amemshinda, next time akitaka kuingia mahali basi nitafute mikaka yake nitamsaidia.
Anaweza ka survive kweli nje ya WCB?
Kwa kimziki?
Kimapenzi.
Kwa nini asi survive?
Kuhusishwa kutembea na bosi wako tena kutoka tena pale na ngumu.
Kwani alionao bosi wengine ambao wafanyakazi hawana? Si wanayo? Sasa na anaweza akaipata ya bora kuliko hata ya bosi, akasema kwa bosi nipoteza muda. Yeye amemfuata mtu kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu ya bosi. Kama hela Zuchu anayo, maisha yanaendelea. Hawezi kupata mwanaume mwingine akakaa naye hata kama hela atakaa anatoa yeye Zuchu. Na maisha yakaenda. Ni vitu tu vya kawaida.
Watu wanasema Zuchu ameachwa mara 19, wanaachana wanarudiana.
Kuna mtu ameachwa mara 100 na leo yuko na mumewe. Shida sio kuacha kurudiwa. Mpaka mwanaume yeye mwenyewe anarudi ni nini? Na yeye mwenyewe alikuwa anampenda. Kwa nini angeacha yeye mara moja asingemrudia tena, singekuwa yeye ndo hamtaki? Si wanatakana ndo maana karudi. Wasikae upande mmoja tu. Usijui mnielewa. Watu wengi watakaa kwa bosi kwa sababu wote wanataka kuwa wote ni chawa wa bosi, wawe kwa bosi. Wakae na sehemu kwenye uhalisia. Kwa nini bosi kamwacha karudi tena? Si karudi kwa sababu kuna vitu kavipata, anaona kwengine vinakosekana. Hata bosi na mwenyewe ana kasoro zake. Kwa hiyo hata mwanamke naye kutoka tu wake akawa anazungumza bosi mwenyewe hivi na hivi na hivi itakuwaje? Sio utakuwa anadhirishana, lakini haina haja, watu wazima wale. Kama ameamua kuachana, ameachana, yule akipata mwingine na akipata mwingine maisha yanakwenda. Lakini Zuchu pia ana nafasi ya kupata wanaume wengine tu wazuri tu na wa maana vile vile.
Unahisi mwanaume ambaye atampata Zuchu na wakati huo huo bado Zuchu yupo kwenye hiyo lebo, hajajiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi, atakuwa na amani kweli kwamba atakuwa anamhofia kwamba huenda labda nje ya Zuchu na nje na nini wanatembea na Diamond Platnumz?
Sasa unajua mapenzi ni kuaminiana. Kama humwamini uliye naye, huo ni ushenzi, sio mapenzi. Sijui umeelewa? Sasa kama mapenzi unamwamini mwenzio, haijalishi anafanya kazi na nani, wewe ni kumwamini tu. Mwanamke au mwanaume bro, halindwi kwa kuchukuliwa simu yake. Unamlinda kwa kumpa huduma iliyo bora. Sijui umeelewa? Ehe, unamlinda kwa kumheshimu na kumthamini na kumuonesha wewe upo kwa ajili yake. Humlindi kwa kuchukua simu, humlindi kwa kumfikiria vibaya. Huko sio kumlinda, huko ni kumdestroy.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukishakuwa unamwamini, basi amana yako ile kumwamini tu. Ndani kuna kitu amani, imani kuna kitu ndani pia amana. Acha niende naye, unakwenda ni fresh. Sio yale maneno ya Kiswahili yale waliozaa hawaachani, afu watu hawajui ni vipi. Mnatugombanisha sisi na familia zetu zingine ambazo tumezaa nazo. Brother, watu walioana wanaachana tu vizuri. Kwa nini hawaachani? Hawaachani kwa sababu anakuwa ameshazaa. Mtoto anaumwa hospitali, baba anakwenda na mama anakwenda. Ndio maana wanakutana hospitali, ndio maana hawajaachana. Watu walioachana walishafariki, hawaonani tena. Waswahili kuna vitu vingine wakizungumza waviweke open. Sio kwamba mtu anaenda kukutana na mzazi mwenziwe kwa ajili ya mtoto wao eti wanaenda kukumbushana kupasha kiporo. Hapana. Muda mwingine mtoto anaweza kuwa anaumwa au kuna shughuli inamhusu mtoto au sehemu kwenye taasisi ya serikali, baba awepo mama awepo, ndio mnakwenda pale, hamwachani, mmeenda mmekutana.
Wengine wanaendelea kupasha viporo
Wengine hao ndio sio waaminifu, lakini ushaamua ku move on na move on. Sijui umeelewa? Wengine roho zao nyepesi, akishaona anaanza tujikumbushie, hasa unakuwa hawajaachana. Lakini wapo ambao wameachana kabisa, maadui hawataki kabisa hizo story. Na it's very simple.
Kama kukutana wakutane tu sehemu
Mkutane tumzungumze kuhusu mtoto, vitu vingine achana navyo. Kwani ni nini? Kwani ulionaye yeye hana? Kama una kitu unaona huyu hapa hana, umwambie. Na ubaya sisi wa Tanzania huwa hatuambiani. Na hii nakwambia mfano, hata wewe utakutana na mpenzi wako kwenye kumvua ya ndani zote, unamfanya kama mtoto mdogo, wewe ndio unavua. Ukishamaliza kumvisha huwezi, unakimbilia chooni, mshenzi mkubwa.
Avae mwenyewe.
Avae mwenyewe. Ndio tabia.
Ile kumvua na wewe.
Na asante hamsemi.
Asante.
Hamsemi. Sasa hayo sio mahusiano.
Wewe shemeji yako hajamwambia asante.
Unatakiwa kama ulivyoanza ndivyo malize. Shamaliza, ameenda ameoga, umeoga, umemwambia asante, anataka kuvaa, unaambia napenda mimi ndo nilizivua, naomba nikuvishe. Akikwambia no, nitavaa mwenyewe, ndio mwenyewe. Huu sio utamaduni.
Kama umemvua mu.
Lazima uwe romantic. Hawa sikia nikwambie. Unajua hawa wanawake hawanaga ujanja sana, kwa sababu hawa wakipenda moyo wao unakuwa uko mweupe sana. Kwa hiyo hawa wanahitaji matunzo. Na ndio maana wizara yao hawa wameweka na wanawake, watoto na jinsia, wanaume hawamo. Sijui umeelewa? Na ndio maana hata kwenye sherehe hawa na sherehe nyingi, siku ya wanawake, sijui siku ya kina mama, sisi tuna siku tu kina baba. Basi hatuna jingine lote. Kwa hiyo hawa wanahitaji uwe romantic. Wanahitaji hawa wanawake uwe mtu special. Hawahitaji mchanga chenga, hawa hawanaga shida na hela. Wanawake wote wanapenda hela, tumeharibu sisi wanaume. Kwa sababu walitoa mapenzi, tukawanyima mapenzi. Kwa hiyo wakaona sasa basi mtupe hela. Kwa sababu mapenzi hamna, tupeni hela. Sasa sisi ndo tumetengeneza wakati mgumu, afu tunahangaika wanawake sasa hivi wana tamaa. Sisi ndo tuliwaharibu kuwapa tamaa. Tunafanyaje sasa wanaume? Tukaeni chini, tushawaharibu hawa. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanataka mapenzi hawa wanawake, hatukuwapa mapenzi hawa. Sasa hivi wanataka hela, na hela vipi tena hatuwapi? Sasa tunataka tuwape nini? Tunawapa nini? Tunawapa sifa mbaya tu, ndo basi, ndo fresh. Ndio wenyewe tutaridhika. Kweli sisi wanaume, acha tuwaume tu.
Watu waume.
Acha tuwaume, si ndio wanaume? Sasa hivi ndo tumeanza kuwauma wanawake.
Okay.
Kwa hiyo kuna vile utamaduni fulani hivi mwanavyo. Kwani sisi Wapemba tunapoendaga sokoni kwa ajili ya hawa wake zetu mnatuchukuliaje? Babwege. Babwege.
Hamna kazi.
Hatuna kazi ya kufanya.
Unaenda soko na
Halafu mkishatuona tuko romantic mwanza kusema Wapemba wale wamelegea wale. Mna uhakika?
amepewa nani?
Wanakunywa urojo, wamevaa lumbata, hawana. Sio hivyo. Sometimes ni kumjua tu mwanamke ni nani. Si kwenye imani ya dini mwanamke ana sura yake, sura Nisa, sura ya mwanamke ni nani, anatakiwa nini kufanywa mwanamke. Brother, nyumba yako ili iwe njema, tengeneza furaha ya mwanamke, utaona maisha yanavyonyooka. Hawa bro wameshika kila kitu hawa wanawake. Mwanamke akijifungua akikuombea tu ufanikiwe maisha yako unatoboa. Mwanamke ndo peke yake binadamu ambaye anashukiwa na Mwenyezi Mungu. Mwanaume ashukiwe, anashukiwa na shetani tu, labda na malaika wa riski aje, malaika au mauti, lakini Mwenyezi Mungu ashuki kwa mwanaume. Anakuja usiku mbingu ya kwanza anakuambia niombe, mnaamka usiku mnaanza maombi. Wanawake akijifungua Mwenyezi Mungu anashuka mwenyewe. Bado tu hamjapata picha. Mnakaa unaanza kusema wanawake mwanangu hata uwape nini hawariziki. Wewe unataka kuwapa nini Mwenyezi Mungu vitu vyote kishawapa? Wewe unataka kuwapa nini? Mapenzi yenyewe tu umeshindwa na hela pia huna, unataka kumpa nini sasa? Mpe ugonjwa.
Nitakumpa nini?
Ugonjwa labda.
Nikampe UTI.
Labda umuongezee UTI. Umeelewa? Jinsi wanawake walivyo bro. Siku moja nitaimba wimbo kuhusu unaitwa Wanawake. Nitawazungumzia tu wanaume ambao hawajapata mafunzo kwao, wamelelewa kihunihuni au wamejikulia wenyewe kihunihuni, wajue namna ya kuishi na wanawake. Mwanamke anaweza akakutenda. Umeelewa? Lakini usiwahukumu wote. Mwache, tafuta mwingine, wala usimpige. Kwa sababu kukutenda kwako pia anaweza akapata elimu kwamba nilimfanyia jambo baya mtu fulani, huyu ninakuwa naye mimi simfanyia jambo baya. Siwezi jua huyu anaweza akanipiga. It's very simple bro. Lakini kumpiga mwanamke sijui na nini. Sawa, sometimes una wanawake wengine micharuko, wasumbufu. Lakini kusumbua mwanamke ndio hulka yake. Mwanamke kama hakusumbui sio mwanamke huyo. Huo ni mdoli. Mdoli.
Doli unaweka pale, unavisha nguo, unasimamisha mpaka jioni umekaaga hivi. Hausumbui. Ila mwanamke alikuwa mwanadamu lazima atakusumbua, ndio asili yao. Mwanamke starehe yake kubwa pia kununa, kusema sana, kukasirika, yani kukasirika ovyo ovyo ndio mwanamke. Kwa nini Mungu afanya hivyo? Kwenye nyumba lazima ajulikane mwanaume. Unamwambia ase ukinuna unapendeza. Yaani ninavyokuona, yani jamani, naomba unaninunia kila siku jamani, nyie huyu anaanza kucheka. Yaani sitaki, sitaki, ondoka zako hapo. Na miwani yako kama daktari macho, naambia afu leo nataka nikutibu macho yako. Una macho mazuri aje kutibiwa jamani nyie. Ah, Mwenyezi Mungu. Hivi una uhakika wewe umekuja, wewe hujatoka peponi lakini hujatoka mbinguni wewe jamani wewe. Ah, mimi nimeletewa malaika wangu mwenyewe huyo. Ana enjoy hata ukiondoka na kumisi, sio unaingia ndani mchuna. Oya, vipi? Umepika nini hapa sasa? Ugali maugali tu kila siku, yani mwanamke sijui vipi, yani kama kwa hajafunzwa. Unaanza kumkaripia. Unafikiri unapata mapenzi hapo? Ah, huwezi pata. Atatafuta tu mjinga mjinga na umuona wewe unamuona mjinga mjinga na uzakawa anaamsha.
Okay.
Brother, usiombe. Usiombe. Wapo ambao sio waadilifu, unaweza ukawa naye akakucheat. Wapo ambao wanahitaji tu mwanaume kumpa furaha na wanakosa, wanajazana kwa waganga saa hizi kwa sababu ya upumbavu wetu sisi wanaume. Yaani sisi tunashindwa kucontrol tu hawa. Ama binti tunawata wanakuwa micharuko mtaani, wanaanza kujiuza, yani tumeshindwa kuwapa mapenzi mpaka wanajiuza sasa. Wanayatoa kwa hela bro. Ah, wanaume wa taifa hili tunafeli wapi? Hebu tukaeni kikao tu discuss haya mambo tuyamalize hebu. Anyway, tuachane nayo mambo ya mapenzi hebu. Ni lesson kubwa. Nitakuja siku tuzungumze kuhusiana na mapenzi. Nitakuja siku niwafahamishe watu kuhusiana na mwanamke. Nitakuja watu niwafahamishe kuhusiana na mwanamke. Nafikiri hiyo siku tuzungumze kuhusiana tu mwanaume na mwanamke, tuzungumze kuhusu mapenzi kwa ujumla. Kuna kitu ambacho watu wanaweza kukipata kikawasaidia. Na tutapunguza hitilafu nyingi mtaani. Wanawake hawapendi mtu mwenye sifa.
Sawa,